Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Dhuluma actually boys, wacha ni, unfortunately umenisifu kuhusu kitenge, lakini sasa mimi nataka nirudi kwako.
Yes.
Boys, boys wamekuja sana mwana. Your boys have come too much.
Hata mimi nimepigwa na mpamba huko ni tamaki.
Msikilizaji, jana kwa Twitter kuliko kumewaka moto. Na ni kisa ambacho kilikuwa tu kinazungumziwa baada ya kuwepo kwa visa vingi sana vya maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi, wanaita excessive force kwa raia. Unakuta kwamba kuna wale ambao wanauliwa, unakuta kuna wale ambao risasi inawapata, watoto wadogo sawia na watu wazima. Unakuta kwamba kuna wale ambao wanapigwa kiholela, unakuta kuna wale ambao kabisa mtu anapigwa miguu mpaka anavunjika, anafanyika kilema. Kuna wale ambao wanaishia mahospitalini kwenda kutibu majeraha, kisa eti wamepatikana upande mbaya ama wa sheria na polisi akaamua kutumia nguvu zaidi.
Wa sheria.
Na kidogo kidogo kidogo, Mwala, kabla uzungumze, kinachohuzunisha ni kwamba wakati huo ambapo kila mtu anahangaika, kila mtu ana stress ya COVID-19, ndo sasa pia hata kesi hizo zimeongezeka, ndo dhuluma imeongezeka. Unakuta kwamba IPOA imetoa ripoti na ikasema kwamba takriban watu 15 wameuawa, watu visa 80 na zaidi ya 80 vimeripotiwa, huku takriban watu 15 wameuawa kwa mikono ya polisi tangu Curfew ianze. Curfew ilianza lini?
Melody, umeongea vizuri. Kile ningependa kusema ni kwamba nafikiri katika training zetu za vikosi vya polisi tunafaa tuongeze zaidi. Ama tuongeze mbinu zaidi. Manake mi kwa mtazamo wangu ni kama naona sio wote wabaya, ila kuwa unajua mara nyingi tunasema saa ingine kiasi kimoja kikioza tunahesabiwa ni kama vyote vimeoza.
Vimeanza na
Lakini kuna wachache, maofisa wachache wale ambao hawana maadili kutoka katika yale mafunzo tunapata. So unapata kwamba kuna wengine, unajua watu ni tofauti. Sasa kuna wengine wa kuharibia wengine. Mimi ile kitu ningependa tu katika mafunzo yetu tuongeze pale, tujue namna ya kuhandle stress.
Kama kutakuwepo
Sababu utakuta maofisa wengi wako na stress zao, na stress unapeleka mpaka kazini.
Na kila mtu ana stress, kila mtu ana stress Kenya mzima, ulimwengu mzima actually sasa hivi.
Naam. Ndio sababu nasema maofisa waangaliwe. Ukiangalia vizuri katika tukifanya hii saikolojia, tunaona ni yupi ambaye anastahili kuwa ofisa na yupi hastahili.
Angalia kitu ambacho kinafanyika Marekani.
Kwa sababu tumeshafanya tayari, sasa tumefanya mageuzo katika kikosi cha polisi. Siku hizi ni Police Service, National Police Service, not Police Force.
Service. Si force, ni huduma, si nguvu.
So nataka maofisa waangalie jina peke yake linasema nini. This is National Police Service.
Service.
We are supposed to serve wananchi, not to force them. Yes, ukikutana na askari, muulize kwa na mwananchi. Just handle the case kiutu, kiutu.
Unajua Mwala, siku zote kumekuwa na uhasama sana kati ya polisi na raia, wananchi, kwa muda mrefu sana hapa nchini.
Yes. Yes. Yes.
Mimi tangu nina grow up kumekuwa na hilo tatizo.
Yes.
Hakukuwaga na undugu kati ya polisi na raia.
Lakini tulifika mahali.
Lakini tukafika mahali tukaanza kubadilisha hilo. Angalia kitu ambacho kinafanyika Marekani sasa hivi. Kitu ambacho kinafanyika Marekani ni hiyo hicho kitu kama hicho hicho. Sema kule ni kwa sababu ya rangi, lakini ni dhuluma kutoka kwa polisi kwenda kwa raia wa kawaida, lakini kule ni rangi. Sasa Waamerika sasa hivi, America is on flames. Yaani Waamerika wako barabarani, wanachoma, wanaloot, wanafanya kila kitu kibaya. Why am I saying that? Mbona ninatumia example kama hiyo? Hapa nchini Kenya tunavyozungumza sasa hivi kila mtu pia yuko frustrated. Tafadhali tusiwapatie watu nafasi ya kufanya mambo ambayo hayatastahili kabisa. Tusiwapatie watu nafasi ya kurelieve pressure yao. Tusiwapatie watu nafasi ya kutoa stress zao. Manake jana kwa mara ya kwanza kule kwa Twitter, wakati marehemu Vaite alipouliwa kutoka alipopigwa risasi kama inavyosemekana, kwa mara ya kwanza kitu ambacho nilinotice, watu wamechoka mpaka pale kwa Twitter walikuwa wanatupia picha yake raw. Unajua siku zingine watu wanakuwaga na ile hebu ficha kidogo tusione.
Yeah, yeah. So
Lakini jana watu ilikuwa kwamba tumefika mwisho.
Picha ya Vaite ilikuwa inatupwa pale, damu ilivyomwagika ilikuwa iko pale, unaiona hiyo picha ambavyo ilikuwa inaumiza sana. Ni kumaanisha kwamba Wakenya wamefika mwisho na wamechoka. Tusifike mbali tafadhali.
Sawa. Kile ningesema ni kwamba katika kikosi chetu cha polisi tuangalie ile mafunzo tunayopeana na pia tuwe na ile kikosi department inaitwa stress management.
Asante.